Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe. Kama ni mwenyeji na mgeni pia, usisahau kulike video yetu, inasaidia sana katika ukuaji wa channel yetu. Hivyo twende pamoja. Basi leo tutajifunza kutengeneza keki ya nesi ambayo tutaweka vitu kama hivyo, dawa, hiyo inaitwa telescope nafikiri, ya kupimia ile mapigo ya moyo hivyo. Kwa hapa tuna fondant yetu nyeusi, tuna fondant nyeupe. Fondant ni muhimu, unaitia joto kidogo hivi, wala usiweke, hakikisha tu mikono yako inakuwa kidogo umepaka margarine mkononi mwako ili kusababisha isinate nate. Kinata sana ukija kusukuma keki yako, fondant ina tabia kuwa sio nzuri. Kuweka margarine mikononi mwako unakuwa soft. Basi hapo unachanganya nyeupe inakuwa nyingi kiasi, nyeusi inakuwa ndogo zaidi ya nyeupe. Hapa tunatengeneza rangi ya silver. Kwa kama unataka kutengeneza rangi ya silver, tunatengeneza hivi. Kama una fondant nyeusi, basi utakuwa na rangi yako nyeusi, utadondoshea kwenye fondant yako nyeupe ili kupata hii rangi ya silver. Basi tayari tunaitengenezea ule kamba yetu, ikiwa ni kamba au zile chuma nadhani. Unajaribu kufananisha, unachukua picha, una Google, unaangalia, unaweka pembeni yako, unakuwa unaigezea tu, inakuwa tu inaenda vizuri. Basi hapo ushatengeneza hiyo kamba yake, na hizi ndio za kusikilizia masikioni. Basi unaiandaa hivyo. Hapo unasukuma fondant yako pembeni tena. Hii ni tunatumia vifaa ambavyo vipo tunavyo bakery muda wote, ambavyo unavyo pia na wewe. Hakuna kifaa maalum cha kutengeneza hii keki. Kwa hiyo tunatumia vilivyopo. Unafananisha tu. Unakata hiyo duara, unasukuma fondant nyeusi. Fondant nyeusi yenyewe tutakatia duara kubwa zaidi ya ile ya kwanza. Umeona? Basi inadumbukia ndani yake hivyo. Kwa hiyo unachukua kata zile ambazo unazo ndani, sio lazima uwe na kata kama kata, kama nozo hivi ukizigeuza nyuma unakata, una kitu chako cha kufanania hivi unatumia. Basi hapa mimi nimependa kutumia margarine, ndio natumia kama gundi yetu. Maji pia yanagandisha, pia edible glue inagandisha, lakini unatumia kitu ambacho kipo karibu na wewe, wala usiwe na stress na kazi yako inaenda na inakuwa poa tu. Basi hapa hichi ndio cha kwenda kumsikilizishia moyo mgonjwa. Ni moyo, nafikiri huwa ni moyo na upumuaji labda huku kwenye vifua, kwenye mbavu, hii hapa inatumika. Basi unamalizia hichi cha mwisho, kinakuwa kiraundi kidogo zaidi ya vile vingine. Basi unakimalizia, unakifunika hapo. Unajaribu kufananisha tu kitu unachotaka kukitengeneza kifanane fanane, na kikiwa kienyewe kabisa ni nzuri zaidi kwa sababu ndio art yenyewe hiyo. Basi hivi ni vile vya kusikilizia masikioni, utavifanya duara, unaenda pale unaweka majarini yako hivyo, inanasa vizuri tu na vinakaa bila matatizo. Basi unaviunganisha, kama sijakosea inaitwa telescope. Madaktari mpo hapo, mtaniambia hapo. Basi unaiweka, unaigundisha vizuri tayari. Hiyo ya kwanza umemaliza. Ina maana unapoitengeneza hata keki ya daktari kwenye koti lake unafanya hivyo. Basi hapa tunakwenda kwenye Panado, Panado, Panado. Yaani kama una kimalaria cha mbali ukiona hizi Panado kabisa unaona kama umeiona dawa.
Yani mimi na feel kabisa kwamba yani ni dawa na naogopa Panadol. Bora dawa zingine. Panadol inakuwa na kitu chake kimoja hivi, sijui ikoje tu. Lakini ndio dawa, dawa haiwezi kuwa pipi, dawa haiwezi kuwa tamu. Unaikata hivyo katikati, unaweka alama tu, sawa. Kama hauna roll cutter, don't worry. Tumia kisu tu, geuza kisu chako kule ambako hakuna makali. Binya katikati, binya katikati. Umeweza kupata Panadol zako za MSD kama unavyoziona zinafanania kabisa Panadol. Sasa kwa bahati ambayo haikuwa upande wetu wakati na rekodi hizi amoxicillin, hiyo kamera ilizima. Sijui kwa nini ilizima, nadhani ndio mpango ulikuwa hivyo. Zisitokee, hakuna cha huwezi kujua nini kinaweza kutokea mbele yako. Kwa hivyo wakati tunakuja kuweka sawa video yetu, basi tunakuja kukuta kwamba hizi amoxicillin hizo capsules hazipo kwenye video, lakini nitaziweka tena. Ni unasokota tu nyekundu pembeni fondant na hii njano, unaviunganisha vile na margarine katikati na una roll tena, basi vinatokea vya amoxicillin. Basi hapa tunaenda kwenye syringe. Syringe yetu hivyo kama unavyoiona, tunajaribu kuiweka sawa. Hii ndio sehemu ya kuchomea sasa, hichi ndio chuma chenyewe. Lile kule juu ni bomba. Ngoja tulikamilishe hapa, ni bomba tu. Unaviriga tu fondant yako. Basi hapo unakuja kuunganisha kupata ile ambayo inavutia dawa. Unaenda unaviunganisha vyote hivyo kutokana na mfanano ambao unauona. Unaweza ukachukua simu kama hivi ukagoogle, ukaangalia syringe inafananaje, basi ukajaribu kuifananisha. Na hapa tunaangalia hizi mistari zake pia, kuweka hizi nani sasa wanasema CC ndio ile ambayo hii kalamu ni nyeusi imekataa kuandika, ngoja ni change, natumia brown. Hizi kalamu kidogo ukiziacha wazi ni mtihani, unakuta inaganda, inapigwa upepo inakauka. Kwa hivyo na sisi kina mama na kazi zetu saa nyingine unakuta labda kuna watoto karibu ama mtu akuwa makini ofisini, basi hata wewe mwenyewe tu kasahau. Basi kama hivyo unavyoona syringe yetu imeshakuwa tayari na vidonge vyetu tayari, keki yako imeisha. Kwa hiyo unaweza ukapamba keki design unayotaka, basi na ukazitupia hizi juu moja kwa moja, nasi akafurahi. Kama ni daktari basi akaona kwamba nimepewa keki ya kazi yangu kama alivyoomba, ama unaweza kumfanyia wewe kama wewe. Basi na mambo yakawa bulbul kama hivi. Keki yetu imeshakuwa tayari. Ni art. Kama ninavyosema siku zote, keki ni art. Hata upishi wake ni art. Lazima uwe mtundu. Sikubali kukaa na kitu kimoja. Hata recipe kila siku change hivyo. Basi usisahau kulike video yetu. Pia comment yako hapo chini muhimu sana kwamba utataka video gani nyingine ifuatie, na zote tunaziandika pembeni, tunazifanya kwa wakati na muda tunaojaliwa kufanya, basi tutazifanya zote kwa wakati wake. Asanteni sana. Napenda niwakaribishe sana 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 Mziwanda Bakers. Niwatakie siku njema.